Pia nasikia tulikuwa na mkutano mkuu wa Simba.
Mm.
Kwa hiyo sikuiangalia mpaka nilipomaliza mkutano kwenye saa 7 saa 6 hivi. Nikaiangalia ile video nikaona hii video sio rafiki sana, lakini kwa sababu michuzi tunaheshimiana na jambo lile lingeweza kuwafurahisha washabiki wa Yanga, maana unajua Yanga walikuwa washaumia umia, kwa hiyo nikaona hii itawapa nafasi ya kusema kidogo, basi itapata nafuu yao.
Itapata nafuu yao. Mm.
Kwa hiyo haukujua kabisa kama alikuwa anakurekodi.
No, sikujua kabisa, sikujua.
Aha.
Sikujua yule very professional. Kwa sababu yani sikujua kabisa, yani kabisa kabisa sikujua kabisa kabisa.
Ah, okay.
Singeweza kufanya jambo lile. Ningejua ningejicontrol.
Ungeuchuna.
Ungejicontrol kidogo. Na vile umeonekana umeshika moyo. Ni kweli pale ulikuwa unasikia maumivu?
Yes, mimi ujue nina shida moja, yani nikitokea jambo likinifurahisha sana au likiniudhi sana au likinistua hivi likinipa, yani moyo wangu ndio kimbilio langu.
Maana mm. Aha.
Mm.
Inawezekana wakati huo siupati pain kwenye moyo, lakini ile ndio yani ndio kitu.
Mm.
Unajua kama wengine vile washazoea kujikula kucha, wengine kila mtu na style yake, lakini mimi inanitokea nafanya, yani ndio huwa nafanya hivi.
Mm.
Unajikumbata hivi.
Yani nikumbata hivi yani.
Lakini sio kwamba ulikuwa unasikia maumivu kwenye moyo.
Hapana, hapana, sina pain, sina kabisa tatizo la kimoyo.
Ah, kwa sababu nilikuwa na ujumbe kutoka kwa Dr. Isaac alisema mwambieni Haji Manara kama hivi alivyoshika amehisi kitu kinambana na vitu kama hivyo, kwamba inabidi aende hospitali kwa hatua nyingine.
No, namshukuru
Wewe sema tu ni ujumbe kutoka kwa Dr. Isaac Maro, sio mbaya.
nashukuru.
Nimesema ujumbe kutoka kwa Dr. Isaac.
Nilipigiwa na watu wa Clouds kwenye kipindi cha Sports Extra kile cha usiku
Mm.
Mm.
kusikia huo ujumbe wa Dr. Isaac, na nilithibitisha kwamba sina tatizo
Ah, okay.
Pain yote.
hata dogo la moyo.
Mm.
Katika vitu ambavyo huwa napima mara nyingi sana ni sababu unajua ukaa kwenye mpira huku pressure zinakuwa kila wakati zina
Mm. Mm.
Mm.
maneno na nini, kwa hiyo kuna wakati mara kwa mara napima.
Ah.
Sina tatizo la moyo hata kidogo, hata tone, hata tone.
Na hiyo inaweza ila ile imetusaidia hata sisi mashabiki vile vile kuona jinsi gani ambavyo na nyinyi mnaumia, kwa sababu unajua mara nyingi umekuwa ukionekana katika tambo zaidi, sijui nini unazungumza, nani anatuzingua. Kwa hiyo mtu anaona kabisa unaweza hata ukaangalia mpira ukawa uko tayari kwa matokeo yoyote, iwe kushinda iwe kushindwa, lakini ile imeonyesha kwamba kumbe maumivu ambayo sisi tunayapata wengine mpaka tunashindwa kwenda uwanjani, na wewe anakuumiza zaidi.
Mimi naweza kawa, yani sisi naweza kawa zaidi, hasa mimi, kwa sababu unajua kama unavyosema unatamba, alafu unatamba kwenye vyombo vya habari, kwenye social media.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo unafikiria tukifungwa ile mashambulizi yanakuja kwako binafsi.
Ni kweli.
Wewe uliyefanya.
Kwa hiyo wakati mwingine sio tu kuumia na matokeo,
Kweli.
Eh.
lakini unafikiria yale maneno ya kebehi yanayokuja.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo unaumia zaidi. Yaani mimi naumia. Mimi unajua kwa mfano matukio, kwa mfano mimi siangalia ile juzi imetokea, mimi sikuangalia penalty.
Mm.
Mimi siangalia penalty.
Mm.
Ikitokea penalty tunapiga au tunapigiwa Simba, siangalii.
Kwa nini?
Si, yani sina, yani nakosa, sina amani, nafikiria tunakikosa.
Huna amani sasa inakuwa eh.
Yani nakuwa unajua mimi na hapo mimi naipenda sana Simba.
Ah.
Ukiacha swala kwa kiongozi wa Simba na msemaji wa klabu ya Simba, lakini mimi ni fan namba 1 wa Simba.
Mm.
Huwa anajiita mshabiki namba 1.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo naumia sana na matokeo mabaya juu ya Simba. Kuna wakati nilipokuwa sio kiongozi miaka ya nyuma huko, nilikuwa sendi kabisa mpirani mechi ya Simba.
Eh.
Wala siangalii kwenye TV wala sisikizi redio.
Mm.
Baadaye nasubiri matokeo, nauliza wenzangu, vipi ngapi ngapi?
Unasubiria tu.
Nakumbuka nilikuwa nawapigia sana simu waandishi wa miaka hii ya 2000 hapa mpaka 2010.
Mm.
Waandishi nilikuwa nauliza sana Saleali, Somoe na binti. Yaani wao ndio walikuwa wanawapigia simu, bwana nipeni matokeo tumeshinda leo. Au wananitumia message, Simba timu yangu imeshinda. Yaani nilikuwa na wasiwasi sana. Lakini sasa hivi sasa sina budi, mimi ni kiongozi, lazima niende mpirani, lazima nishuhudie.
Lazima uende mpirani.
Kwa hiyo mtu natoa onyo kweli, nawaambia onyo la mwisho ndugu zangu, please, tunakwenda kwenye transition, tunataka furaha, tunataka ubingwa.
Ah. Wape onyo la mwisho.
Rais juzi katuambia nataka mkachukua ubingwa wa Afrika. Kaisema hadharani pale chini, wakati tunashuka chini akanambia, bwana Manara, lazima mchukue ubingwa wa Afrika.
Ndio yale maneno kwa kunong'oneza.
Yes, anano. Sasa rais wa nchi anataka sisi tuwe mabingwa wa Afrika. Ubingwa wa Afrika tutachukua kwa mfumo huu wa kanda mbili, wakina Kilimali kugombania ubwabwa.
Maneno maneno eh.
Hatuwezi kuchukua ubingwa wa Afrika. Ubingwa wa Afrika lazima muwe na muundo sahihi wa club bora.
Naam.
Hatuwezi kuzuilika na yoyote katika kutengeneza muundo sahihi wa Simba Sports Club. Yoyote atakayejaribu tutapambana naye. Kuna watu nawaheshimu sana na wasikia sikia huko.
Eh.
Wanasemea pembeni.
Sasa isifike mahali heshima zao, heshima nikavunja heshima zao. Tafadhali sana. Na asitokee mtu akasema anaijua sana Simba kuliko mwingine. Wanachama wote wa Simba wana haki sawa. Ukisema wewe umeitumikia hivi, kuna mwingine kaitumikia hivi.
Ndio.
Ukisema wewe umecheza hivi, kuna mtu kacheza mara 10 yako. Kila kitu tutakachokisema wewe tunakijua. Kwa hiyo narudia ile leo onyo.
Mm.
Eh.
Sasa mtu aendelee afu asikie press yangu. Mtu anataka mtu aendelee afu asikie majawabu yangu.
Anakutengua swaumu.
Saumu yangu shehe, potelea mbali, nitalipa baada ya 6.
Asante.
Mungu atakusamehe. Si jambo la kazi hili shekhe.
Sisi sasa tunakuomba uvumilie vumilie mpaka mwezi upite.
Sasa inakera, unajua kuna
Subutu
Ndo tunakuomba kwamba
wakati ujue mimi nimenyamaza kwa muda mrefu, nasikiliza navumilia. When it comes kwenye Simba Sports Club sina muhali.
Haji Manara, ngoja nikwambie kitu. Hata Q Chief juzi alikuja kwenye XXL kwa ajili ya kutangaza rasmi kuacha mziki, lakini wakamuomba akakubali kubaki. Kwa hiyo pamoja na mapovu yote na vitu vyote, upo katika mfungo kwamba usikubali kutengua saumu yako. Na sisi sasa kupitia leo tena tunakuomba hayo mapovu akiyaleta wewe yabebe, alafu ikishaisha Ramadhani
mpaka Ramadhani iishe.
Ramadhani ikiisha.
ndio upasue.
Haya bwana, mwasikia bwana.
Umetusikia?
Hela Kichuya?
Ala Kichuya, mimi nadhani nilizungumza juzi na Kichuya, nilisikia kuna mzee wake alizungumza mahali nikaambiwa, sikusikia, lakini nikaambiwa na watu ambao nawaamini na nikampigia Kichuya usiku, nikamwambia jioni magharibi, nikamwambia Kichuya, vipi imekuwaje?
Yeah.
Kichuya ana hamu ya kwenda kucheza mpira nje ya Tanzania, kujipa maendeleo ni jambo jema kwake, kwa familia yake na kwa club na kwa nchi. Kwa hiyo sisi tunaangalia, na yeye akanambia mimi priority ni maslahi yake na kucheza mpira nje. Kwa hiyo tunajaribu kuona kwa pamoja kama tutakaa naye chini ama aendelee kucheza Simba, lakini akipata nafasi hatutamzuia. Huu ni kijana wetu, amekuwa katika mikono yetu, amecheza Simba, pamoja kwamba alianzia Morogoro huko, lakini amecheza kwa mafanikio Simba, ametupa furaha miaka miwili, anapendwa sana katika miongoni mwa wachezaji wanaopendwa sana Simba.
Kichuya.
Kichuya anapendwa, amekuwa maarufu sana, ameongeza umaarufu wake, uwezo wake. Kwa hiyo litakalokuja mbele tutawatangazia. Lakini bado kwa hivi sasa ana mkataba na Simba, na kesho ni miongoni mwa watu tutakaoanza safari kwenda Songea. Toka huko tutakwenda Nairobi kwenye Super Cup ya SportPesa ambao ni wadhamini wetu, ambao SportPesa amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo atakwenda huko, akirudi baadaye tutakaa chini kuona either aendelee au kama akipata fursa tutamruhusu kwenda kucheza mpira nje.